Cha mapenzi kinafuata moyo hata ukijificha. Mapenzi ya dhati, nilipokutana na wewe, moyo ulijua tu kwamba safari yangu inaanza ndani ya nuru. Ulinipa tumaini kama jua la asubuhi, ukapanguza machozi, ukaweka amani moyoni. Lakini upendo nao huwa kama upepo ukivuma taratibu, mara nyingine.
Tafadhali ndugu zangu, nawaomba tupunguze jazba kidogo ili tuelewane vizuri, maana kila mtu akiongea kwa hasira hamna suluhisho litakalopatikana.
Nisikilize kwanza Mswahili. Mimi siko hapa kwa ajili ya kumuonea mtu yeyote huruma, bali ninachokitaka mimi ni kwamba haki itendeke na kila upande uwe sawa.
Bila shaka 100% Mzee Lumumba uko sahihi.
Mimi nafikiri kila kitu kimeshaongeleka kwa mwenyekiti, na yule mama ameshapewa kipande chake cha ardhi na mamlaka. Kwa hiyo hakuna sababu yenu ya kuendelea kulipambania hili swala.
Mzee Mswahili, uko sahihi kabisa. Hatuwezi gombana sababu ya ardhi, eh? Ni vitu vya kupita, ni vitu vya kupita. Huyo mama iko na haki ya kupewa hiyo kidogo yake, lazima apewe, eh? Mzee Lumumba, utakufa, mimi nitakufa, tutaviacha, ni vya dunia. Kwa nini tubebane? Oh, mara hivi, oh, mara hivi. Yani tuachane, tuachane wa ndugu zangu, tuachane hivi vitu
haswa. Tena hapo katika nyakati umenikumbusha kitu Bwana Azuruni. Kwa migogoro kama hii ndiyo iliyosababisha Bwana Haruna kumuua Mzee Haruna kumuua Bwana Sadiki.
Nini? Hapana. Mzee Haruna? Kumbe Mzee Haruna ndo aliyehusika na kifo cha baba yangu. Oh no.
Sawa. Mimi nimekubali hili lipite tu. Lakini nitafanya jambo ambalo yule mama na mtoto wake hawatawahi kulisahau maishani mwao.
Achana na hayo bwana Mzee Lumumba. Achana na hayo kabisa.
Sudi, uko sawa kweli? Sawa. Tafadhali Sudi, mpenzi wangu, hebu niambie kitu gani kimetokea? Unanipa wasiwasi.
Hebu naomba uniambie.
Kuna kitu gani unachonificha kuhusu baba yako?
Kitu gani hicho?
Neema, kila nikikutazama machoni nayapata majibu ya maswali yangu. Na nishagundua kuwa kuna kitu ambacho unanificha. Na kwa taarifa yako sasa, nishagundua kuwa baba yako Mzee Haruna ndo aliyehusika na kifo cha baba yangu. Neema, mimi nakujua. Na hiyo yote ilisababishwa na migogoro ya ardhi.
Please, sorry. Nisamehe sana Sudi mpenzi wangu.
Neema, unaongea nini? Kwa hiyo ulikuwa unajua kila kitu.
Ndio. Ndio Sudi. Samahani. Naomba unisamehe. Please, Sudi, I'm sorry. Tafadhali mpenzi wangu, naomba unisamehe Sudi.
Neema, ulikuwa unajua kila kitu na ukaamua kukaa kimya bila kuniambia kitu chochote, alafu unaniambia nikusamehe? Eh? Umeona tena tenga?
Tafadhali Sudi mpenzi wangu, naomba unisamehe. Nisamehe sana. Nilihofia kukupoteza.
Ulihofia nini?
Sudi, nakupenda. Nilihofia kukupoteza, maana nakumbuka kuna siku.
Sema kweli, mimi najuta kwa hiki kilichotokea. Nimehusika kwa kifo cha mumeo, ila sio kupenda kwangu, ni kama ajali tu. Naomba unisamehe.
Mzee Haruni, wewe na mume wangu mlikuwa marafiki sana. Hadi sasa nashindwa kuelewa. Ilikuwaje mkashindwa kabisa kuelewana?
Kweli naona ni kama shetani tu, ni mambo ya shetani tu. Kiukweli najuta kwa yaliyotokea. Mama Sudi, naomba radhi wewe na mwanangu Sudi, naomba mnisamehe.
Sorry Sudi, naomba unisamehe tafadhali.
Siku zote niliishi kwenye kivuli cha upendo wako, kumbe sikujua wewe ni msaliti na mwongo kiasi hiki. Umeishi na siri hii kubwa toka ukiwa mdogo, na leo unaniomba msamaha wa kinafiki. Ama ndo mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Neema, wewe ni nyoka.
No.
Wewe ni nyoka kama baba yako.
Sorry, Sudi. Sudi, I'm sorry.
Sudi, we Sudi.
Huyu mtoto atakuwa amepatwa na nini? Ama kuna kitu hakipo sawa kati yake na Neema?
Kama tulivyokubaliana Bwana Haruna, natumai kwamba kila kitu kipo sawa kama vile tulivyoongea.
Ondoa shaka mzee Lumumba, kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Binti yangu ni mzuri sana, tena mnyenyekevu. Natumai kwamba hata kijana wako John akimuona atafurahia.
Unajua kijana wangu nimweleza atoke mjini aje kuoa hapa kijijini kwetu, kwa sababu watoto wa kike wa hapa kijijini kwetu wanajua mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo natumaini kwamba msichana wako ni binti mwenye maadili mazuri sana.
Usiwe na wasiwasi Lumumba. Eti Bisango, umemtuma Neema wapi?
Neema ndio huyo anakuja huko.
Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba mama. Asante sana Bwana Haruna, natumai kila kitu kiko sawa. Wacha mimi basi niuhage mimi niende zangu.
Sijali mzee Lumumba, ondoa wasiwasi.
Shukrani sana, asante.
Asante, karibu sana.
Pamoja.
Nimekuambia bwana, palipo wazi hakuna kinaharibika.
Bwana, sisi wawili ni marafiki bwana.
Asante. Asante sana bwana Lumumba.
Asante sana bwana.
Ndio, ndio, asante.
Tuko sawa. Bisango, tuko pamoja.
Kwaheri. Kamsalimia mwenzangu.
Ah, zimefika. Asanteni sana.
Mama Neema, hebu jaribu kuongea na mwanao, isije kuwa ametoka kwa hiyo mpuuzi mwenzake, na pesa hizi zimeanza kunikujia kwa sasa.
Wewe badala ya kuongelea yale aliongea nao mtoto hapa na kuona uko busy tu na mambo ya pesa. Hivi unafikiri huyu Neema atakubali kuolewa na mwanaume mwingine tofauti na Sudi?
Bisango, naomba unielewe, sitaki mje muone upande wangu mwingine. Naomba ongea na mwanao.
Neema! Neema! Neema, oh nisikii Neema! Neema. Neema binti yangu. Neema, tafadhali niambie nini tatizo? Maana naona umeingia tu hapo na vilio.
Mama. Sudi mama.
Sudi? Sudi kafanya nini?
Mama. Sudi amejua kila kitu. Kila kitu kuhusu kifo cha baba yake. Tafadhali mama, naomba unisaidie. Naomba ongee na baba. Afanye kitu ili kuokoa mahusiano yangu. Nampenda sana Sudi mama.
Sawa mwanangu, nitamwambia na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Usilie sasa.
Sudi mwanangu, tangu jana nakuuliza nini tatizo, lakini unaonekana ni kama hutaki kuongea. Hebu niambie, ongea na mimi mwanangu, nini kinachokusumbua zaidi?
Samahani sana mama, najua nimekupa sana wasiwasi, lakini ni haki yako na unatakiwa kulijua hili pia.
Sawa mwanangu, niambie ili nijue kama naweza kukusaidia.
Mama,
Naam.
kumbe baba yake Neema ndo alihusika na kifo cha baba.
Nini? Sudi, wewe umejuaje?
Mama, hakuna siri tena duniani, hakuna siri na siri ishafichuka. Niliwasikia wazee wakiliongelea hili kwa mzee Mswahili kwa masikio yangu mimi mwenyewe, na kinachoniuma mama, hata Neema pia analijua hili na anashindwa hata kuniambia.
Kumbe Neema na yeye pia analijua hili.
Mama, nini? Kwa hiyo hata wewe pia ulikuwa unalijua hili?
Sudi mwanangu, najua kila kitu iliyotokea mwaka 15 iliyopita. Kipindi chote hiki kimebaki kama kumbukumbu kwangu isiyosahaulika.
Mama, miaka 15. Mbona miaka yote hii ulishindwa kuniambia ukweli? Hii inamaanisha kutaka kabisa nijue ukweli.
Sudi, nilifanya hivyo kwa sababu yako. Naomba unisamehe kwa kukaa kimya miaka yote hii.
Sikujua kama ningeonekana mpumbavu mbele ya macho ya watu kiasi hiki. Hata mama yangu mzazi pia.
Sudi.
Mama, niache.
Sudi.
Niache mama.
Sudi mwanangu.
Huwa kama upepo ukivuma taratibu, mara nyingine umiza. Nikakubali safari, nikashika mkono wako, sikujua mbele yangu kuna maumivu kwenye giza.
Hapana. Hapana Sudi. Tulia. Tulia. Lazima ufanye kitu. Lazima ufanye kitu.
Maana upendo wako unaishi ndani yangu, tabasamu lako nalikumbuka, na maneno yako nayakumbuka. Kulikuwa giza.
Najua unaumia kiasi gani kwa hiki kilichotokea, ila huwezi ukarudisha siku nyuma. Naomba ujaribu kusahau kila kitu na utulize kichwa chako, maana najua Sudi anakupenda sana, ila bado tu ana hasira na babako. Hasira zake zikitulia atakutafuta tu.
Mama, nampenda sana Sudi mama. Maisha yangu sijui kama yanaweza kuenda bila Sudi. Siwezi kuishi bila Sudi mama. Naomba unisaidie.
Ndiyo, nalifahamu hilo, na ndio maana niko hapa kama mama yako, sababu ya kukusaidia. Nitakusaidia.
Naomba unisaidie mama, mimi bila Sudi si chochote.
Nitaenda zungumza na mama yake Sudi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa binti yangu.
Sudi, najua hakuna maneno yanaweza kuyafuta makosa yangu kwako, lakini najua ukweli ni mwanzo wa msamaha. Nimekuvunja moyo na ninakubali bila kisingizio. Tafadhali nisamehe, nisamehe Sudi, please. Sio kwa sababu ni rahisi, bali ni kwa sababu najua moyoni mwako bado kuna nafasi ya upendo. Sudi kipenzi, hata mwezi unapopoteza nuru bado upewa nafasi ya kung'aa tena, na mimi nakuomba nafasi ya kung'aa tena moyoni mwako. Tafadhali naomba unisamehe, nakupenda sana na moyo wangu bado unakutafuta. Usinihukumu kwa kosa lililolifanya baba yangu, maana mimi wala sina hatia yoyote. Tafadhali nisamehe mpenzi wangu, please.
Sudi mwanangu, najua una vidonda vya maumivu baada ya hiki kilichotokea. Tambua nilifanya haya yote kwa manufaa yako, na hata baba yako hakutaka wewe kujua, ili usije kuishi maisha yako yote kwa kisasi.
Lakini mama, mimi pia nilipaswa kulijua hili. Siku zote naishi na kumbukumbu za kifo cha baba yangu. Kumbe kuna mtu aliyehusika na kumwaga damu yake kikatili namna hii.
Naomba unisikilize mwanangu. Baba yako alijua ili lingetokea, ndio maana hakutaka wewe kujua. Nakumbuka sana wosia wake wa mwisho aliosema kwa ajili yako.
Sawa mme wangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa na tutarudi nyumbani pamoja.
Hapana mke wangu, nahisi maumivu makubwa sana kichwani na sidhani kama nitapona.
Jamani, usiseme hivyo. Mungu atasaidia, utakuwa sawa tu.
Tafadhali mke wangu, Sudi asije akalijua hili, maana sitaki mwanangu aishi katika huzuni.
na maisha ya kulipiza kisasi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mwanangu, na nimefanya kila kitu ili kukulinda na kuhifadhi kumbukumbu nzito aliyoniachia kabla ya kifo chake.
Pole sana mama yangu, naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea.
Sudi kipenzi, umevunjika moyo na pengine umeanza kunitizama na jicho la tofauti, lakini tafadhali naomba uangalie moyo wangu. Moyo wangu bado unakupenda kwa dhati. Huu moyo bado unakuhitaji na bado unataka kuwa na wewe. Naomba unielewe tafadhali. Sikukuficha kwa sababu sikukupenda, bali nilikuficha kwa sababu nakupenda sana Sudi. Najua nimekuumiza kwa kutokukuambia ukweli, lakini naomba unisamehe mpenzi wangu. Sikufanya kwa nia mbaya, bali nilihofia ni jinsi gani ungepokea. Lakini sasa najua ningepaswa kukuamini zaidi. Nakuomba nafasi, please. Nipe nafasi nyingine ya kurekebisha makosa yangu.
Ulificha siri ikavunja moyo, ikawa kisu ikanchoma vikali. Tabasamu lako feki likafanya moyo kuamini, maana upendo wako unaishi ndani yangu. Tabasamu lako nalikumbuka, na maneno yako nayakumbuka. Kulikuwa giza giza nyuma macho yako, niliumia moyoni sikusa. Wewe ni kivuli kisichoniacha, hata nikienda mbali.
Ukimya wangu sio dhaifu, bali ni nguvu ya mtu aliyetulia badala ya kulipiza kisasi. Najua kwamba moyo wangu unaweza kuvunjika, lakini bado ukapenda kwa njia mpya, safi na yenye hekima. Sasa najiondoa kwenye kivuli cha siri. Najitazama mimi, mtu niliyekuwa na ninaendelea kuwa. Mimi ni mwanga, siwezi tena kuishi gizani. Mimi ni kweli na siwezi tena kuishi kwa uongo. Nimejifunza kuwa si kila mtu anayesema nakupenda anamaanisha amani, lakini pia si kila maumivu ni mwisho. Baadhi ya maumivu ni mwanzo wa mimi mpya.
Najua umepitia maumivu makubwa na sio rahisi kusimama tena baada ya kuanguka. Ila nataka ujue kuwa ndani yako kuna nguvu kubwa ambayo wewe hujaiona bado. Ni maoni ya thamani mno.
Na mtu aliyekuacha ni vile hakuona ulivyo wa kipekee, mrembo na mwenye moyo wa dhahabu.
Asante sana Jona, nashukuru sana kwa maneno yako matamu. Sema kweli wewe ni wa kipekee sana, hadi nahisi kufarijika.
Usijilaumu, usijilaumu Neema. Kile kilichotokea kimekuwa njia ya kukufikisha karibu na mtu sahihi, mtu atakayekuthamini na kukulinda, atakayejua thamani yako kabla ya walimwengu kuiona.
Asante sana.
Usijali, muda wote niko hapa kwa ajili yako. Naona muda umekwenda sana na mambo yangu kibao kushughulikia. Wacha nikuache kwa leo kipenzi.
Asante pia, karibu tena.
Muda wote ukinihitaji nitapatikana. Hebu naomba utabasamu kidogo kabla sijaondoka.
Neema, nimeshakwambia siwezi nikarudilia neno moja mara kwa mara. Na hayo mahusiano yako wewe na Sudi nimekuambia kwamba siyataki. Unachopaswa kufikiria kwa sasa ni ndoa yako wewe na Jona peke yake.
Baba, najua mimi ni binti yako na siwezi kukupinga, lakini katika hili mimi naomba tu unisamehe, maana mimi sipo tayari kuolewa na Jona wala siwezi kuolewa na mwanaume mwingine yeyote yule tofauti na Sudi.
Hivi wewe una shida gani wewe? Mimi nakutakia maisha mema wewe.
Najua baba, lakini mimi nampenda Sudi, nampenda kweli, na si kwa sababu ni rahisi baba, bali ni kwa sababu amekuwa sehemu ya nafsi yangu. Nimejaribu kujificha hisia zangu, nikajaribu kukaa mbali na yeye, nimeshindwa baba, siwezi kuwa mbali na Sudi.
Mambo.
Sudi,
Karibu.
asante. Sudi mwanangu,
Mama,
naomba unisikilize kama mama yako. Najua Neema alikukosea na umeumia, lakini naomba unielewe. Hakufanya kwa kusudi wala hana hatia. Niliongea naye na nimeona majuto makubwa moyoni mwake.
Mama, tunaweza kuacha kumwongelea huyu Neema?
Anaumia kwa kuipoteza imani yako. Tafadhali mwanangu, mpe nafasi ya kujirekebisha.
Mama, Nawezaje kuishi kwa amani na binti ya mtu aliyehusika kumwaga damu ya baba yangu kikatili namna ile? Maana mama, hata ninapojaribu kuishika mikono yake naiona damu ya baba yangu machoni mwake. Mama, yule ni baba.
Najua inauma mwanangu, lakini yeye wala hana hatia. Tambua siku zote kosa linaweza futika, lakini upendo wa kweli ni wa thamani. Tafadhali toa nafasi ya msamaha, sio kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya amani ya moyo wako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya.
Neema, Neema, mbona lia? Neema mwanangu, ongea na babako.
Sudi baba. Baba, Sudi hataki hata kuniona, hadi sijui cha kufanya.
Sikiliza binti yangu, tambua siku zote mchele ya mwana ulia ulia yeye. Nilijua hilo litatokea, ndio maana sikutaka kwamba uwe karibu na Sudi, sababu nilijua utaumia.
Baba, naomba unisaidie baba, maana mimi siwezi kuishi bila Sudi. Ni bora nife.
Do, itakuwa ngumu sasa ile binti yangu.
Baba, tafadhali, wewe pekee ndiye uliyebaki mtu wa kunisaidia. Nampenda sana Sudi baba, tafadhali naomba unisaidie.
Sawa binti yangu, nimekusikia, nitakusaidia. Sawa, acha kulia basi, nitakusaidia. Ee Mungu wangu, moyo wangu umejaa mzigo wa dhambi na damu. Mafuriko yanapokuja, samaki hula siafu, na maji yanapokauka, siafu hula samaki. Asili inatoa nafasi kwa kila mtu, na faida kubwa kusema ukweli ni kwamba kama utajikumbuka ulichosema awali, moyo wangu umejaa mawe ya huzuni, hakuna tena nafasi ya amani. Moyo wangu umekauka kama mti wa jangwani ulioacha kuota matumaini. Ee Mungu nisaidie, maana sina chaguo lingine.
Mume wangu,
Na mke wangu,
najua unafanya kila kitu kwa ajili ya familia yetu na ninakuheshimu kwa hilo, Lakini kwa sasa nilikuwa naomba tuzingatie usalama wa binti yetu kwa makini zaidi, maana dunia sasa imebadilika sana, na sisi kama wazazi jukumu letu kubwa ni kuzingatia usalama wa binti yetu kabla ya mengine yote. Tukiyafanya hayo, tutakuwa tumemwandalia msingi bora wa maisha yake ya baadaye.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Sasa unataka nifanyaje?
Nilikuwa nikifikiria usiku na mchana kuhusu binti yetu. Naona tuna mengi ya kufanya, lakini furaha yake ndio iwe ya kwanza, hata kama ni gharama au jitihada. Tukiifanya hiyo, tutakuwa tumefanya jambo bora kuliko mengine yote. Hivyo basi, ningeomba ufanye kila kitu kionacho kinaweza mpa furaha kama mwanzo.
Sawa mke wangu, najua nikiwa mbele yako hakuna chochote naweza nikapinga, kwa sababu wewe ndio nuru ya maisha yangu. Kwa hiyo nitajitahidi nirudishe nuru yake iliyopotea. Sawa?
Asante sana mwanangu.
Asante.
Hapo utakuwa baba bora duniani.
Wazee wenzangu, Mama Sudi, najua kwamba hakuna neno lolote linaweza likarudisha uhai wa yule aliyepotea, ila tafadhali naomba msamaha. Mama Sudi, naomba mnisamehe sana, sio kupenda kwangu mimi kumuua mzee Sadiki.
Sikiliza Bwana Haruna, mimi siwezi nikakubali ardhi yetu na mashamba yote kuwapa hao mabepari eti kwa sababu wanaleta maendeleo. Siwezi.
Sikiliza Bwana Sadiki, hao watu wamekuja kufungua viwanda hapa kijijini kwetu vya maendeleo, halafu kuliko sisi kuwa naenda uza mazao yetu ya kila siku yasiyokuwa na manufaa, huoni kwamba hiyo italeta maendeleo hapa kwetu kijijini? Maana kuna watoto wetu wataipata ajira hapa hapa kwetu kijijini.
Hizo zote ni propaganda tu, na wakishamaliza maswala zao watachukua kila walichowekeza na kuondoka zao. Alafu sisi na vizazi vyetu vya baadaye tutahangaika bila msaada wowote kutoka kwao. Hebu fumbua hayo macho yako yaliyojifumba, rafiki yangu.
Sikiliza Bwana Sadiki, wewe una shida gani wewe? Hao watu wamekuja kuleta maendeleo hapa kwetu kijijini, halafu hizo mashamba zote unazozimiliki wewe zina manufaa gani kwako Sadiki? Halafu tena ni kupanda na kuvuna tu, wanaenda fanya biashara zao mjini.
Sasa lengo lako uuze ili uende kuanza maisha mjini. Sasa basi, hapa hakuna chochote kitakachochukuliwa unless niwe nimekufa.
Huko kote ni sababu ya kutokusoma. Si umekataa na shamba lako Sadiki? Sasa hata wanakijiji wapeane ardhi zao. Mjinga.
Yaani mimi kupigania ardhi ya wanakijiji unaniita mimi mjinga?
Ndiyo, wewe ni mjinga kama wazee wengine wajinga.
Ni mjinga hii?
Mjinga.
Mimi mjinga?
Mjinga mkubwa. Mjinga.
Sadiki, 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 Sadiki. Najua kwamba nyinyi wote mnajua kwamba mzee Sadiki alikuwa ni rafiki yangu sana. Hapa kijijini kote alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Na hisi ni mambo ya shetani tu, Mama Sudi. Naomba mnisamehe sana. Moyo wangu unajuta sana usiku na mchana kwa hiki kilichotokea. Naomba Mama Sudi na mtoto wangu Sudi mnisamehe.
Tafadhali Mzee Haruna, naomba uinuke, maana sisi wala hata hatuna kinyongo na wewe. Tunajua kile kilichotokea ilikuwa ni ajali, na miaka imeenda sasa, na kila kitu lazima ibadilike. Siku zote yaliyopita si ndwele, wacha tu tugange yajayo.
Samahani sana mzee na wazee wote waliokuwa hapa. Kusema kweli, hili jambo mimi binafsi liliniumiza baada ya kugundua ukweli, lakini kwa sasa moyo wangu ni mweupe baada ya kukiri na kuomba radhi. Najua kila kitu hutokea kwa sababu, na hii ndio njia tuliyoichagua sote, hivyo hatuwezi kuishi kwa visasi. Nimekusamehe mzee.
Asante sana wazee, nimeshukuru sana mama na kijana wangu kwa kunielewa. Asante sana, nimeshukuru sana.
Neema, Neema kipenzi.
Sudi, ni wewe.
Ndio, bila shaka na mimi mpenzi.
Nilikukumbuka sana mpenzi wangu.
Neema kipenzi, nilipoteza imani yangu kwako, nikasahau thamani yako, lakini sasa hakuna anayeweza kuichukua nafasi yako moyoni mwangu. Nakupenda sana mama, naomba nisamehe tuweze kuanza upya mimi na wewe, bila maumivu na bila kumbukumbu zote mbaya za jana. Neema, nakupenda mama.
Samahani pia mpenzi wangu, sikumaanisha kukuumiza. Naomba unisamehe. Nakupenda sana, wewe ndiye furaha yangu daima.